Kalonzo Musyoka asifikiri anashindana na Raila Amolo Odinga, anashindana na mtu anaitwa William Ruto. Na nikimsikia Kalonzo Musyoka naambia sasa, nyinyi wa vijana tukomboe Kenya, lakini mupite mbele. Kumaanisha hata yeye mwenyewe hata hako tayari kujipiti kukua mbele ya vijana. Anasema mkae mbele ili tukomboe Kenya. Kumaanisha kwamba hata yeye mwenyewe hana uhakika na hii kiti ya urais ya 2027. Asante sana wabunge wenzangu. Mimi kwa ufupi nataka kusema ya kwamba ziara ya Kalonzo Musyoka imefeli, haikuzaa matunda. Ile kitu alikuwa anatarajia haikufanyika. Mkutano umetangazwa siku 6 tangu last week mpaka leo. Watu wamekuwa pale ni watu hata wafiki hata 400, watu 10 na hakuna kitu wamepata. Mr. Speaker, tukubaliane ya kwamba Kalonzo Musyoka kampena wake ama mobilizer wake wamefeli. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba pia hao hawako tayari kusimama na Kalonzo Musyoka. Kama unaweza weka watu kwa njaa tangu saa 1 asubuhi mpaka saa 12 hakuna kitu wamepata, ni kumaanisha kitu gani? Kumaanisha ya kwamba hata mobilizers wenyewe ni ile tu wanataka ile tikiti ya Kalonzo Musyoka wajipange nayo, lakini hakuna kitu wanafanya mashinani. Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker, mimi kama chairman wa vijana wa Mijikenda sina habari kama Kalonzo tulimuita Kilifi, sina habari kabisa. Hii mimi sijui, na kama mimi sijui kumaanisha Kalonzo Musyoka amedanganya watu wa Changamwe. Mimi sikumuita, na kama ningemuita mngeniona pale. Venye hamkuniona pale kwa mkutano, jueni Kalonzo Musyoka hiyo ni propaganda yake, ameweka fitina na hakuna kitu atapata. Nataka niwaambie kitu kimoja nikimalizia. Kalonzo Musyoka asifikiri anashindana na Raila Amolo Odinga, anashindana na mtu anaitwa William Ruto. Na nikimsikia Kalonzo Musyoka naambia sasa, nyinyi wa vijana tukomboe Kenya, lakini mupite mbele. Kumaanisha hata yeye mwenyewe hata hako tayari kujipiti kukua mbele ya vijana. Anasema mkae mbele ili tukomboe Kenya. Kumaanisha kwamba hata yeye mwenyewe hana uhakika na hii kiti ya urais ya 2027. Jipe shughuli Kalonzo, unajua umezungukwa, ni ile unafanya kusukuma na wewe mwenyewe hata ni kama umesarenda. Hii kiti unatafuta si size yako. Size yako usubiri 2032 ujipange tena upya. Umekuwa kwa serikali miaka 30 na alafu unakuja hapa hata hakuna siasa unaambia watu, hauna sera, hauna chochote unaambia watu, ni fitina, chuki. Hata unaambia watu wa Wakamba, hata umeungana wa Giriama, wa kutoka wapi? Nani amekutuma mwanzo? Unajua neno moja la Kigiriama ni gani? Mr. Speaker, msidanganywe, Kalonzo amewadanganya. Mimi ndio niko hapa na mimi ndio chairman wa vijana wa Mijikenda na sina habari na Kalonzo Musyoka kuja, hakuna mtu amemuita mwanzo. Ile kitu tunajua inaendelea Kilifi ni kwamba tuko na mazishi ya babake Amason Jeffa Kingi, na tuwezi ita mtu kama Kalonzo Musyoka ati akuje pale. Kule kuna mazishi inaendelea kule, watu wa mwanzo wa Giriama wanaomboleza kifo ya mzee amepotea, alafu unatuambia tu umeitwa na nani? Utaitwa wakati wanaomboleza. Kwa hivyo Kalonzo, wacha uongo wewe, tutakupanga group siku nyingine, lakini sasa hii bado. Wewe jipe shughuli, ile pesa uko nayo gawanyia kina Dida na kina Kimondio wa kule kidogo wajipange. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Spika. Amjambo wanabunge. Kwa majina naitwa Zablon Bundi, chairman wa Bunge la Mwananchi Changamwe. Na nafikiri mada kuu leo ni kwamba tulikuwa na Kalonzo Musyoka katika eneo la Changamwe. Na ni katika hili bunge letu tunajaribu kuchambua leo ziara ya Kalonzo Musyoka katika eneo la Changamwe. Na mimi Mheshimiwa Spika, mimi kimaoni yangu Mheshimiwa Spika, nataka niseme ya kwamba Kalonzo Musyoka namtambua kama kiongozi ambaye ameanza siasa na namheshimu Steve Kalonzo Musyoka Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa, ile kitu ambayo naweza ongea ni kwamba Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, vile mnajua eneo la Changamwe ni ngome ambayo inaitwa ya Kalonzo Musyoka katika Kenya mzima. Mahali ngome ya Kalonzo Musyoka ukiacha na Ukambani, Mheshimiwa Spika, ni Changamwe Chaani.
Lakini Mheshimiwa Spika, mimi kama Mkisii, Mheshimiwa Spika, nimeshangaa kuona Mheshimiwa Spika, sababu ni ziara imetangazwa wiki mzima Mheshimiwa Spika. Lakini nimeona Mheshimiwa Spika, wale ndugu zetu ambao wanafaa wakae mstari wa mbele Mheshimiwa Spika, ndio tuweze kukomboa hii Kenya Mheshimiwa Spika. Wengine nimeona kwa mahoteli Mheshimiwa Spika. Sasa sielewi Mheshimiwa Spika kama kweli wako tayari kusaidia Kalonzo Musyoka ama kukomboa nchi Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, nikiongea hivi watu wasije wakaninukuu vibaya Mheshimiwa Spika. Mimi kuna wakati nilikuliwa vibaya Mheshimiwa Spika. Nikisema siasa ya Kenya Mheshimiwa Spika, hii siasa Mheshimiwa Spika ya Kenya haijafikia mahali pa sera Mheshimiwa Spika. Siasa ya Kenya Mheshimiwa Spika ni ukabila na mingwanja Mheshimiwa Spika. Tusidanganyane hapa Mheshimiwa Spika. So Mheshimiwa Spika, ile siasa ambayo nimeona hapa leo Changamwe ya ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, mwana wa Musyoka, mimi nimesema na mheshimu. Lakini kama hii ndio siasa, labda wacha nichukulie kwamba leo ilikuwa ni kusalimiana tu. Lakini Mheshimiwa Spika, kama hii ndio siasa, hii kama ndio siasa anakuja nayo Mheshimiwa kukaunta William Ruto Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, sisi tuko na hii, nimetoa tahadhari ni kwamba Kalonzo Musyoka timu yake Mheshimiwa Spika aende angalie iweke vizuri Mheshimiwa Spika. Sababu Mheshimiwa Spika, kuwaacha niachie hapo kidogo, sababu naona kuna wenzangu wananiangalia na macho mbaya, lakini ukweli wache useme Mheshimiwa Spika. Asante sana. Mwaka wa 2000 na 2004, 2006 katika Sameta High School kule Kisii, Mheshimiwa Spika, Kalonzo alikuwa ndio waziri na alikuja katika shule yetu Mheshimiwa Spika. So namtambua Mheshimiwa Spika. Lakini shida moja Mheshimiwa Spika ambayo mimi nasema Mheshimiwa Spika, Kalonzo Musyoka ni haje kama Kalonzo Musyoka. Lakini Mheshimiwa Spika, ile siasa ambayo naona, sababu kuna mtu ambaye Mheshimiwa Spika ni mkabila nambari moja Mheshimiwa Spika, na si ati hatumjui, ambaye ni Rigathi Gachagua Mheshimiwa Spika, ndiye anapanga siasa ya Kalonzo Musyoka Mheshimiwa Spika. Hiyo ndio shida niko nayo Mheshimiwa Spika. Lakini ndio nimesema Mheshimiwa Spika, kama Rigathi Gachagua Mheshimiwa Spika ndiyo anajigeuza kule nyuma, anakuja na Kalonzo Musyoka Mheshimiwa Spika, mimi siko kwa Kalonzo Musyoka Mheshimiwa Spika, sababu Rigathi Gachagua tunamjua Mheshimiwa Spika, tangu hata aondolewe Mheshimiwa Spika, labda kutoka pale ni mlima tu anazunguka mlima Mheshimiwa Spika. Mahali amekimbia ni Western kidogo na akarudi mlima. Jana tumeona Mheshimiwa Spika akiochiwa ameongea Kikuyu tupu. Mheshimiwa Spika anaendelea kupanga mlima na ashatuambia logbook ni ya mlima Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Spika, huyo ndio unaona Mheshimiwa Spika anapanga Kalonzo Musyoka.
Wana hata ODM logbook ni ya Nyanza.
So Mheshimiwa Spika, mimi Mheshimiwa Spika, hiyo ndio tofauti niko nayo, na mimi nasimama nikisema Mheshimiwa Spika, kama ni Kalonzo Musyoka aje kama Kalonzo Musyoka, lakini kama ni yeye anabebwa na project ya Rigathi Gachagua Mheshimiwa Spika, mimi kama chairman wa hili bunge Mheshimiwa Spika, mimi sitakuwa hapo.
Tuambieni information. Uko umeongwa wewe.
Asante sana. Yangu ni machache tu Mheshimiwa Spika.